Tupo na Lady Jay Dee studio tayari.
Mhm.
Ehe, na kama unakumbuka wiki ni juzi juzi alikuja Lina hapa akajishaua nakwambia.
Alijishaua akasema, "Hey, Jay Dee mimi ndo dada yangu, lakini kwenye stage itabidi kidogo heshima ifuate mkondo wake."
Ehe, nitamkalisha.
Kaambia wewe, haya.
Sijui ulimsikia au tumekufikishia salamu zake.
Mmenifikishia.
Eti
Wewe unamwambiaje huyu binti?
I enjoy.
Enjoy.
ata enjoy show.
Okay, Lina umeambiwa utaenjoy na uenjoy siku hiyo.
Endelea kuenjoy. Mhm.
Hii ni kuelekea BATTLE la ZAMA siku ya Jumapili ya Pasaka. Of course ni raha pale ambapo dada mkubwa anakutana na mdogo wake, lakini wanachokifanya kinafanana ambacho ni muziki.
Mhm. Yes. Mhm.
Ehe, kila mtu atatoa UHONDO wake pale, alafu tutaelewa baadaye.
Mm. Watu na masauti yao tena.
Watu na sauti zao. Tutafika mapema tu kuanzia saa 8 mchana, michezo ya watoto, swimming pool, alafu jioni saa 12 ndio show itaanza pale. Ehe, ni Mbalamwezi Beach Club hapo tu hapo hapo hapa Mikocheni kwa shilingi 7,000 tu.
Kwa Warioba pale.
Hii ni kuelekea BATTLE la ZAMA, lakini pia
Mhm.
kabla ya hapo sikuna show.
Mm.
Kuna show tarehe 31 August kwenye mkesha wa Pasaka
Okay.
Mhm.
Tuli Posta Bay.
Ambayo itakuwa ni Jumamosi sasa.
Jumamosi.
Jumamosi
Tunakuja tunakesha, Jumapili tunaenda Mbalamwezi.
twenda kwenye bato.
Yani hiyo ni weekend ya Lady Jay Dee.
Mama una hatari.
Aha. Okay, tuko na Lady Jay Dee, tutapiga naye story mpaka 9 ya sina hakika kama ni mpaka 9. Kuna habari nilizisikia hapa sijui. Ehe, ila tupo naye na katika UHONDO kama unavyojua story nyingi, muziki, hicho ndio kikubwa zaidi. Lakini pia Jay Dee ametoa wimbo mpya.
Mhm.
Wimbo mpya unaitwa Anaweza. Na ushausikia sana katika UHONDO, tutauongelea zaidi. Lakini ikiwa muda huu ni wa mwanamke wa shoka, huu hapa huu. Tushapiga story kwenye UHONDO, ukaelezea safari yako kwa kiasi kikubwa, lakini mimi ningependa kujua wewe kama wewe, kuna wanawake fulani wa shoka ambao unawakubali, unawahusudu?
Ya, mamangu akiwa ni wa kwanza. Na mimi mwenyewe najihusudu sana. Kwa sababu mimi pia washoka vile vile.
Tunajua yes.
Yeah.
Mama yake Jide huyo, mama yake Judith. Hebu tusimulie kuhusu mama yako.
Ni mtu strong sana ambaye ameweza kusimamia familia yake vema tu na kuweza kuwafunza watoto wake kukua katika maadili mema mazuri.
Mhm. Mm.
Kwa mama mpo wangapi?
10.
Mama kweli mama ni mwanamke wa shoka.
It's strong kweli sana.
Watoto 10 saizi sisi tukipiga wa kwanza wa pili, yani unambwela. Hali mbaya.
Unawaza.
Ah, kwanza mwili wenyewe tu ukimaliza wa pili ujitamani tena.
Unawaza. Okay, kwa mama mmezaliwa 10. Wewe wangapi pale?
Wa 9.
Wa tisa.
Mama yuko vizuri.
Okay, mama yuko.
Sasa hivi ana wajukuu, vitukuu au vipi?
Anao wajukuu, anao vitukuu.
Mhm. Ni mtu mzima kidogo.
Yeah, hali yake si nzuri lakini tunaendelea kumwombea.
Yaani si nzuri kivipi?
Anaumwa sana.
Anaumwa sana. Oh, pole. Mwenyezi Mungu ataweka rehema zake. Na baba vipi? Wakati mama anawalea wote 10, mnapambana, mzee yupo.
Si tumekuwa kwenye familia ya baba mmoja mama mmoja watoto wote.
Oh, watoto wote.
Oh, nzuri.
Oh, safi.
Mhm.
Safi sana. Na katika malezi na makuzi ya mama, of course Jide you are strong, lakini lazima kuna mtu alikunoa, kukunyoosha. Ni misingi ipi ambayo imekubeba katika miongozo kutoka kwa mama?
Familia yetu ni familia ya kidini. Kwa hivyo huwezi kuacha hiyo misingi ambayo umekuwa nayo kuanzia mdogo.
Ehe.
Mm.
Kuna mambo tunakutana nayo duniani, eh? Tunakuwa watu fulani, lakini huwezi kubadilika kabisa ukawa mtu mbaya sana kama mtu ambaye ni mpagani ambaye hajui dini wala hajakulia kwenye maisha kama hayo.
Mm. Hana dini. Mm.
Kwa katika misingi ya kidini mle mle, mimi nataka unipe angalau vitu viwili labda vitanisaidia.
Vya misingi ya kidini.
Ambavyo vimekuongoza kabisa yani.
Kuna vitu ambavyo kwanza unakuwa na hofu ya Mungu.
Mhm.
Huwezi tu kufanya kitu chochote bila kuwaza. Kwa sababu mtoto ukimfundisha akiwa mdogo vitu vinamkaa kichwani na anakuwa navyo kuliko mtu akijifunzia vitu ukubwani.
Mm.
Ukubwani.
Kwa hiyo kuna vitu tu ambavyo automatic siwezi kuvifanya hata iweje.
Mm. Unakuwa una ile hofu kwamba jamani, binadamu anione, lakini kuna Mungu.
Sikufundishwa hivi. Yeah.
Mhm.
Uko sirini anakuona.
Bwana we.
Aha. Haya, Jidi ndio huyo mwanamke wake wa shoka amesema ye mwenyewe binafsi utakuja kutuelezea pia
Ana jinsi anavyojihusudu, maana anakwambia mimi mwenyewe najihusudu hapa.
jinsi anavyojihusudu. Inawezekana sisi tunakujua kijuujuu, lakini wewe unajijua zaidi.
Mm.
Yataisha kweli ya kujihusudu mwenyewe ni mengi.
Hayo hayo hata mawili hata matatu hivi bado tupo.
Mhm.
UHONDO.
Kuna wakati Jidi alituelezea mwanamke wake wa shoka, akatuelezea kuhusiana na mama yake, na pia ukatuambia wewe mwenyewe una mambo mengi makubwa unayahusudu kuhusu wewe, na mimi nikatamani kuyajua hayo mambo.
Mhm.
Ndio tumerudi.
Okay. Mimi mwenyewe kama nilivyo,
Ehe.
ni mtu ambaye huwa sikubali kushindwa kwanza.
Mhm.
Na ukijaribu kuniambia siwezi, yani ndo hapo ambapo naamka na kukuonyesha kwamba naweza.
Mm.
Na chochote ninachohitaji, hata kama ni kigumu kiasi gani, ni lazima niende kukifata. Yani nifanye juu chini mpaka nikipate.
Mpaka ukipate. Umaliza?
Nimemaliza. Kama una lingine la kuuliza wewe uliza.
Ndio nataka kujua hivyo unavyovihusudu zaidi na zaidi. Umeniambia vitatu, lakini mimi nikikutazama naona kama unayo mengi katika yale ambayo tunaweza tukayajua kuhusiana na unavyojihusudu wewe.
Unajua kujielezea pia sana inaweza ikawa ngumu, lakini mtu mwingine kama kuna kitu anachokiona akianzisha, unaweza ukaendeleza sentence.
Mhm.
Kwa nimalizie.
Malizia tu.
Jamani, si kwa staili hii.
Eh.
Okay, mimi nikiusikiliza wimbo wako ni wimbo ambao sijajua umejiongelea ama umejaribu kumfikiria yule ambaye anakufuatilia, mshabiki wako ambaye ameweza.
Nimejiongelea mimi na nimeongea kwa niaba ya watu wengine pia, kwa sababu nikijifikiria mimi mwenyewe na vitu ambavyo nimepitia afu nimeweza kuwa nipo bado mpaka leo sijafa.
Mhm. Mhm.
Yo, kuna watu makashikashi kama haya wanakunywa zao sumu tu.
Mhm.
Eh? Alafu nikafikiria pia sio mimi peke yangu hapa duniani ambaye nimewahi kukumbwa na changamoto nyingi sana.
Mm.
Kuna watu wengi, nafikiri binadamu yoyote, hata kama una raha zipi, lazima kwa katika hali moja au nyingine umeshawahi kupitia dhoruba fulani.
Mhm. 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 Kwa mfano ni wakati gani ambao ulikuwa ni mgumu sana ambao unasema wewe kama Lady Jay Dee uliweza kusimama, ukasimama ukafika hapo, wakati ambao ulikuwa ni mgumu kwako?
Kusema kweli nyakati zipo nyingi na sio moja.
Mhm.
Alafu kwa sababu ni nyakati pia za watu ambao sipendi kuwazungumzia, naweza tu kutoa mfano wa kitu cha kuwapa watu moyo bila kuanza kurudi kwenye details.
Mhm.
Lakini ni mambo mengi tu, yani kwa kuanzia career yangu nilipoanza mpaka leo hii na maisha tu ya kawaida ya familia na vitu kama hivyo, ni vitu vingi sana nimepitia.
Mhm. Okay, kwa sababu umesema hutaki kutolea mfano, hutaki kuyazungumza hayo. Mimi inawezekana sasa kupitia wewe ukatoa mfano kwa mtu mwingine, lakini ukajua kwamba ni wakati ambao mtu labda anashindwa kusimama ni wakati upi. Nyakati ziko nyingi kama unavyosema, mwingine anaweza kukazwa kwenye mahusiano akashindwa kusimama pia, labda biashara zimeenda tofauti akashindwa kusimama pia, lakini kwa upande wake, lakini japo hujizungumzii wewe, wewe binafsi ama mtu mwingine ambao unahisi ni mgumu kuliko, ambao wewe kama Lady Jay Dee ukaweza kusimama hivyo.
Kuzungumzia mtu. Unajua kuna time ambapo watu wengine wanakuwa wanatafuta kazi. Unakuta mtu pia ana elimu yake nzuri tu, lakini hajapata bahati ya kufanya nini?
Mhm. Mhm.
Ya kupata kazi. Na sio kwamba hahangaiki wala haendi kuuliza sehemu, anauliza lakini inakuwa hawezi kufanikiwa, anakuwa anajiona kama tu labda ana gundu.
Mm.
Lakini ni kutokana na kuwa pengine muda haujafika au sio wakati muafaka kwa hicho kitu kutokea.
Mhm.
Kuendelea kujaribu mpaka uhakikishe unaweza ndio solution.
Okay.
Na kwa sababu kila kitu kinawezekana ukiamua. La msingi hapo ni kutokata tamaa na kusema siwezi kufanya hivi.
Okay.
Katika kukua, unajua mi nimeshuhudia niko kwenye hii biashara ya mziki, kama niko radio ina maana nafanya kazi na nyinyi. Nimeona wengi wanakuja hasa mabinti wanashindwa kufight, wanarudi. Wanakuja, wanafight, wanarudi nyuma. Yaani wengine wanapotea kabisa, hata akili zao zinakuwa kama hazipo, kama zinavurugwa kabisa kabisa kabisa.
Mm.
Lakini wewe umepitia vipindi vingi na umeweza kustand hapo ulipo. Labda unaweza kuwasaidiaje?
Inategemea ni msaada wa aina gani wanaohitaji.
Mhm.
Kwa sababu ifahamike kuwa Sio kila kitu naweza nikasaidia, ila ni pale tu kama iko ndani ya uwezo wangu.
Mm. Nikiongelea msaada namaanisha labda hata mawazo.
Mawazo.
Ili aweze kusimama kama wimbo wako unavyosema.
Na kumsaidia mtu unaweza kumsaidia zaidi kama uko karibu naye na kama anakuelezea matatizo yake.
Mhm.
Mhm.
Ni ngumu sana kutatua tatizo la mtu kama hayuko karibu na wewe au hajakuelezea kwa uwazi.
Mm.
Mhm.
Ni sawa na mtu unamuona tu unasema yule ni mlevi sana. Lakini ukimwambia mbona unakunywa sana pombe wewe, anakwambia ah, mimi sio mlevi.
Mhm.
Mm.
Bado hajakubali tatizo. Kwa hiyo ni ngumu hata kumsaidia mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo ni kwanza inabidi kama mtu anahitaji msaada aonyeshe kuwa anataka msaada
Mhm.
Mm.
na anahitaji msaada wa aina gani.
Mm.
Mhm.
Wapo ambao wamewahi kukutafuta ambao labda anaona hebu ngoja niende kwa dada Jide, labda kuna mawili matatu nitapata.
Hapana.
Mhm.
Wala
Eh.
Kwa hiyo wewe unawachora tu wanavyokuja juu, alafu wakakaa kimya, unawachora tu.
hawajawahi wala nini. Siwachori na sifurahii sana mtu akianguka.
Mhm. Mhm.
Lakini tu ni kwamba sina uwezo wa kuwasaidia kwa sababu siko nao karibu.
Mm.
Mhm.
Wala hawaja reach out kwamba nahitaji kusaidiwa au kupewa mawazo.
Yeah.
Okay. Haya, bado tupo hapa na Lady Jay Dee.
UHONDO.
Ndo muda wake huu rarua mama, kitu ambacho haukipendi, haukitaki, kinakukwaza.
Sipendi majungu.
Mm-hmm.
Ndo wararua, unatoa majungu. Majungu yana gani? Majungu yako mengi, hebu wararue.
Majungu ya watu kufuata maisha ya wenzao kuacha ya kwao.
Mhm. Kama vipi? Watu wanafuatilia mengi, mwingine kwenye ndoa, mwingine wewe tu anataka ajue umevaa nini.
Kwenye maisha kwa ujumla tu sasa, yani chochote kile ambacho mtu anafuatilia ambacho si chake hakimuhusu.
Kuna Mhm. Kwa mfano kama wewe walishia kukuletea majungu gani ambayo leo mpaka unasema nachukia majungu, kitu gani kilikukuta?
Ukiwa msanii unajua kila siku majungu hayaishi. Yaani utazuliwa hili leo, kesho lile.
Mhm.
Yaani ni sehemu ya maisha yetu yapo.
Nataka kujua nini walikuzulia, na mimi nilipo moja.
Hivi wewe mwenyewe si kila siku unayaona huko.
Nataka kujua, lazima kuna kitu wamekuzulia.
Yaliyozuliwa yakakuboa.
Lazima kipo bwana, mimi yalikuboa.
Mengi bana, mengi sana tu.
Nipe moja tu nijue.
Saa nyingine naamua kuignore.
Eti kuna muda unajibu kwani?
Hey, vinaudhi, sina mimi ni binadamu na roho.
Ya, unajibu. Hebu kama kipi ulijibu?
Vingi. Huwa najibu mara kwa mara.
Kimoja.
Nikipata muda na nikiliona, napambana nalo tu.
Unayaona kutoka wapi sasa?
Si umo kwenye social media.
Ah, unafuatilia.
Kuna siku uliandika, umesikia?
Ukinifuata kwenye page yangu lakini sio kwamba nakufuatilia huko kwenye page zingine.
Kuna siku uliandika hivi, kuna watu wakikuchoka, kuna namna unaweza kufanya wasikuchoke tena. Nawaza kwa sauti. Kuna watu nimewachoka. Ulikuwa unaongelea watu wa aina gani?
Sasa hapo tena niwataje jamani? Nimewachoka tu mimi mwenyewe moyoni mwangu.
Yaani sio mtaje Jide, Sofia, Dina, kile kilichokuwa kimekuchosha.
Hizo majungu tu.
Majungu.
Yaani majungu yako, unajua kuna mtu mwingine ukimwambia hebu niambie majungu aliyokupigia, atakwambia kwamba walinipigia majungu kwamba mume wangu anatoka na mtu fulani, au walinipigia majungu mimi natembea na mtu fulani wakati sitembei naye. Walinizushia kwamba ni mwizi, kumbe sio mwizi. Sijui umenielewa.
Basi nipe muda maana yako kama karibia 100.
Sitaki yote. Nipe mawili tu ambao walifanya kama majungu yakakuudhi.
Sasa hivi karibuni sijayakumbuka ndio maana.
Yale ya zamani ambayo yamekuudhi hadi leo ukararua ukaniambia Sofia sipendi majungu. Moja tu. Kama mawili ni mengi, moja tu ambao walizungumza kwako ukawe limechukizwa na wewe na lilikuwa ni jungu ama ni uzushi, haikuwa ni kweli. Moja tu. Alafu mimi nikusaidie kuchamba hapa, kama vile wewe unachamba kule, mimi nianze hapa. Rarua mama, rarua, usiniangushe.
Hivi majungu gani?
Wewe ndio unajua.
Sasa hapo ndo tunaposhindwa kurarua watu sasa.
Hapo mraruaji hauna.
Yaani kweli Jide unashindwa kuniambia jungu alilokuambia kweli?
Kwa sababu unajua mimi mpaka nikae nifikirie nianze kutathmini.
Lazima lipo moja.
Hebu chagueni wimbo bwana, tuburudike.
Wimbo mimi nimeshamchagulia. Lady Jay Dee alikuwa na kuna wimbo mmoja aliimba marehemu Bi Kidude. Lady Jay Dee aliurudia, ulikuwa unaitwa Muhogo wa Jang'ombe.
Mm. Ah.
Yes, ndio maana nimemwambia kwa ni pale auweke, sijui ameupata, ila Jide hapa kwenye rarua kweli.
Umeona?
Yeah.
Aya, eka wimbo tukale muhogo si.
Basi wacha tuweke hiyo. Wajang'ombe hajauramba mwiko.
Mm. Maana Jay Dee rarua hana.
Mwenzangu.
UHONDO.
Ile tunataka tumruhusu maana ana majukumu mengine ambayo inabidi akayafanya.
Ya kulijenga taifa.
So unajua maandalizi ya show kesho kutwa tu hapo.
Jumapili sio mbali.
Unasema unamkubali Jay Dee kwani wewe ni mmoja kati ya mashabiki wake. Unatamani ungesikiliza wimbo wanatamani kuwa kama malaika. Pole Jide kwa kuuguliwa na mama, kamwe usiogope kwani Mwenyezi Mungu anashughulika na maisha Wakati wote atapona kwa jina la Yesu. Farida kutoka Mbeya, naweza nikasema Jay Dee ni mwanamke mpambanaji, kwani hata mimi pia ni mpambanaji, nilishatengwa na ukoo na pia sina wazazi, lakini bado sijachoka, najishughulisha, napambana na maisha yangu. Haya, hapa kuna message naona itakuwa ni private ambayo itabidi niifikishe kwa Jide, siwezi kuisoma kwa sababu ni matatizo yako binafsi.
Mhm.
Tunasubiria maswali yanayoulizwa kuhusu Shika Ndinga, tupige simu. Sikiliza, maswali yanapita, muda si mrefu tutakuruhusu upige simu ili uweze kujibu maswali hayo. Jide, labda tuhitimishe tu, kuna wimbo mpya umekuja, kuna show umeandaa na kuna mpambano wako na Lina. Kwa mashabiki wako waambiaje?
Niwashukuru kwanza kwa support ya muda mrefu ambayo wamekuwa wakinionyesha, na niwaombe wajitokeze kwa wingi siku ya Jumamosi ya tarehe 31 na vile vile siku ya Jumapili. Kwa hivyo tuwe pamoja, tusherekee kwa pamoja na waendelee kuenjoy Anaweza.
Haya, anaweza.
Okay.
Okay, si tukuruhusu kuanzia sasa hivi upo huru.
Shukran sana. Uko huru.
Upo huru.
Upo huru kabisa.